Yanga Afrika imefanya vizuri, imeifunga TP Mazembe, stori kubwa sana. Lakini pia imekuja imeshinda goli 1-0, mchezo ambao umelalamikiwa sana, goli 1-0 dhidi ya KMC. Inaenda kuwapa game gani kesho baada ya kupata matokeo ya design hii?
Kwanza Yanga wameshatengeneza hiyo tunasema fear factor. Wameshatishia. Kuifunga timu kama TP Mazembe sio jambo dogo. Kwa sababu walikuwa wanaweka rekodi pia, unajua Mazembe walikuwa wafungi kwa Mkapa. Alafu wanawafunga TP Mazembe sio kwa kilele mama lele mama, ni kwamba sijui Mazembe alikuja kawaida kawaida. Kulikuwa na game kubwa sana. Yanga walipiga mpira mkubwa sana kwenye ile mechi. Kila mmoja alishangaa. Na naweza kusema kwamba hata hii mechi ya KMC ni vile tu kwa sababu kocha Nabi ni mtu mwenye akili sana. Yaani ni mtu ambaye anatamani kuona kila mchezaji anaonyesha mchango wake kwenye timu. Lakini kiuhalisia ni kwamba ndani ya muda mchache wametoka kwenye mechi kubwa na wachezaji ambao walishatengeneza ule muunganiko. Yaani unajua ni kama ni timu, yani unajua kuna wakati mwingine najua kwamba nikimuona David hapa Kampista anajua mikimbio yake, na unajua kuna ile muunganiko ambao wachezaji wanakuwa nao kwenye timu. Sasa ukiangalia wachezaji wengi waliocheza dhidi ya KMC ni wale ambao wengi ni bench player. Wachezaji ambao wanatumika zaidi kwenye mazoezi. Ile first team yao Yanga asilimia kubwa ilikuwa imepumzika kwa sababu ya kujiandaa na mchezo huu. Kwa hiyo ninachoamini kwamba mechi ya KMC ilikuwa ni kipimo cha kutosha kwamba Yanga ataperform vipi dhidi ya Real Bamako. Naweza kusema kwamba ile timu ambayo ilicheza dhidi ya TP Mazembe, na inawezekana kocha pia akaja kivingine, kwa sababu unajua namna alivyoipanga timu yake kwenye mechi dhidi ya Mazembe ilikuwa ni mechi ya nyumbani ambayo Yanga ilikuwa tunasema ni do or die. Yaani lazima mechi walitakiwa kushinda. Kwa hiyo mkakati wa kucheza nyumbani unakuwa tofauti pia na kucheza away. Uwezo ukafungua mechi kila mechi kwa sababu mazingira tunafahamu, yani yanakuwa tofauti kidogo ya away na nyumbani. Kwa hiyo naamini pia mechi ya Bamako Nabi atakwenda na kitu kingine cha tofauti kidogo, kwa sababu aliona dhidi ya Monastir namna ambavyo aliamua kuifungua mechi, lakini kwa bahati mbaya akaadhibiwa mapema kama wao Yanga walivyoiadhibu mapema Mazembe katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo naamini Nabi ana experience, ameshaona mechi ya kwanza aliyopoteza away 2-0. Bamako Mali huko, bahati nzuri wakina Djigui Diarra ndio kwao, kwa kina Mamadou Doumbia ingawa aingie kwenye kikosi, lakini naamini pia ashachukua tahadhari namna ya kwenda kucheza kugawa mchezo kwa dakika 15 za kwanza. Kwanza wasiruhusu bao la mapema. Usiporuhusu bao la mapema kwanza unaanza unamchanganya mpinzani. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni tahadhari ambayo Nabi ameshaichukua. Namna gani atapanga timu yake, natamani kuona Yanga ikiendelea kumtumia Bangala kwenye eneo la kiungo mkabaji. Anatengeneza balance nzuri sana ya timu. Hata Mwamnyeto ambaye amekuwa akilaumiwa kutokana na makosa, naamini hata kipindi kile anafanya vizuri kwenye eneo la ulinzi ilikuwa ni kutokana na protection ambayo alikuwa anaipata kutoka kwa Bangala ambaye alikuwa anafanya kazi chafu pale katikati. Backline inakuwa kwenye usalama zaidi. Kwa hiyo naamini namna ambavyo Nabi alimtumia msimu wa kwanza Bangala kwenye eneo lile la ukabaji pale juu, anapaswa kuendelea kumtumia kwenye michezo mingine iliyosalia hata kwenye ligi kuu, kwa sababu unaona ndio mtu ambaye anatengeneza balance nzuri, na unakumbuka performance yake ilimfanya awe MVP wa msimu kwenye ligi kuu kwa sababu ya kile alichokuwa anakiofa. Kwa hiyo wasilazimishe sana Bangala kurejea huku kwenye backline akijaribu kutafuta kitu kingine. Nafikiri amweke pale pale ambako alideliver kwenye timu ya Yanga na ameonekana kuenjoy kwenye eneo lile kucheza akiwa na Yanga. Huku mengineyo yanaweza kuwa solved kutokana na uimara wa Bangala katika eneo lile. Kwa hiyo akiendelea kumwamini kumtumia kwenye eneo lile, mambo mengine nayoona timu ya Yanga ina squad pana, ina wachezaji wengi wazuri, na kama walivyoperform kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe, naamini pia wanaweza kuwa na mwendelezo mzuri kwenye mechi dhidi ya Real Bamako.
Asante sana David Kampista.
Imeisha.
Na mtazamaji, alikuwa ni David Kampista huyo akichambua namna ambavyo Simba anaitazama leo pale nchini Uganda, lakini vile vile ameangalia Yanga Afrika kesho nchini Mali pale dhidi ya Real Bamako. Sisi hatuongezi lolote, tunaacha kama ambavyo Kampista amezungumza. Kumbuka hii ni Manara TV, wewe jukumu lako hili moja tu ni kusubscribe hapo, kucomment kila siku, uwe mwanafamilia na mdau bora kabisa wa Manara TV. Lakini kumbuka tunapatikana Instagram kwa jina la Manara TV underscore, Facebook vile vile Manara TV. Ukifanya hivyo unakuwa mwanafamilia na mdau mkubwa kabisa wa Manara TV. Nikushukuru na nikutakie siku njema. Jina langu ni David Felician, niko na Amani Ndimbo.